Mi niwaambie tu Wizara ya Afya kwamba umefika wakati sasa wa kuruhusu taasisi mbalimbali ziweze kuwasaidia serikali kuweza kuinnovate mifumo yao, kwa sababu inaonekana bado ni shida kwenye hospitali kusomana, na sisi ili tuweze kusaidia hili jambo lazima mifumo iweze kusomana. Kwa hiyo tunaishauri serikali iruhusu vijana kama hawa kina Florian wawasaidie tuweze kuweza kutengeneza mifumo ambayo itasaidia hospitali zetu kuweza kusomana. Wawaamini vijana wao, sababu hawa vijana wamesoma na wana mpango wa kufanya hiyo mipango ya kunani, lakini ukiritimba serikalini unakuwa mwingi, procedures zinakuwa ndefu na vitu vingine kama hizo. Kwa hiyo waruhusu hawa vijana waweze kuisaidia serikali kutengeneza mifumo itakayosaidia hospitali zote kusomana, ili mgonjwa akiwa sina minyugu akienda Muhimbili taarifa zake ziwe zinasoma na aweze kuonekana tatizo lake liko wapi.
Na kwa teknolojia hii tuliyokuwa nayo leo hata si jambo la kutisha sana. Ni vitu ambavyo vinawezekana, si ndio Florian?
Of course ni kwamba hospitali nyingi, hospitali kubwa za serikali tayari zina department za IT. Lakini alichokuwa anajaribu kukieleza hapa chairman wetu Professor Jay ni kwamba waruhusu innovations kupewa nafasi.
Manake nafasi ya mawazo mapya.
Nafasi ya mawazo mapya. Yani waruhusu, wakubali innovations zipewe nafasi, wakubali vitu bora vifanye kazi, kwa sababu mwisho wa siku tunafanya innovations ili zirahisishe kazi. Kwa hiyo sisi tuna innovations tumefanya, na unajua hii taasisi moja kati ya area kubwa inayodili nayo ni pamoja na innovation. Kwa hiyo tumetengeneza mifumo ambayo inaweza ikasaidia kurahisisha huduma, na hii mifumo haijatengenezwa tu, imetengenezwa baada ya utafiti mkubwa sana. Na iko potential kusaidia, na nafikiri kwenye the coming programs tutaelezea, tutaonesha baadhi ya mifumo kabisa ambayo imeshafanywa. Kwa hiyo serikali ikubali, na naweza kuchukua nafasi hii kupongeza sana taasisi ya mifupa pale Muhimbili Moi. Moi ni moja kati ya department ambayo inapenda innovations, inapenda challenge, na imetupa nafasi mara nyingi ya kuichallenge kwenye masuala ya mifumo. Kwa hiyo alichokuwa nakieleza chairman ni kwamba mifumo isomane, lakini sio tu mifumo isomane, kwa sababu hata sasa kuna mifumo, lakini mifumo iliyopo wapokee, wakubali mifumo mipya kuja. Na data za mgonjwa alichokuwa najaribu kueleza ni kwamba tunazungumzia issue ya figo. Figo ina stages. Mtu anaweza kwenda sometimes hospitali, kagundua tatizo, kajipeleka mwenyewe, kafika, kaanza kufanyiwa diagnosis, information zake hazijajazwa. Let's say kuna kujazwa na kutokujazwa, lakini hata kama zimejazwa, anaporudi next time sio lazima amkute daktari aliyomkuta mara ya mwisho. Kwa hiyo unaweza ukakuta ulitibiwa, na kwa sababu wewe una utaalamu wa masuala ya afya unarudishwa nyuma badala ya kwenda mbele. Lakini sio kosa lako, wewe umefika, umerudishwa nyuma, then let's say ni kwa umpewa dawa katumie kwa miezi 3 au 4, unaenda unatumia kwa sababu uliambiwa ukatumie. Unaporudi daktari mwingine anaanza kushangaa.
Asante sana.
Kwa hiyo mifumo ndo the only solution, na innovation tunafanya pamoja na watu wengine wengi wanafanya innovation, lakini zipewe nafasi.
Asante sana Florian. Bado tupo Mbweni, Dar es Salaam, nyumbani kwa Profesa Jay. Tunazungumza mengi mazuri ya kujenga kwenye sekta ya afya. Tei?
Kabla hujaenda kwa Tei, tukirudi pia tutamsikiliza waziri wa mifugo na uvuvi, Abdallah Ulega.
Ndio. Ndio. Mheshimiwa Ulega, eh?
Yes, Mheshimiwa Ulega ana kitu cha kuzungumza hapa asubuhi hii. Tei, good morning.
CEO, kuna kitu ulikuwa unataka kukimalizia kukizungumzia?
Yeah, of course nichotaka kumalizia kuzungumzia ni kwamba nitaka kuchukua nafasi hii kumshukuru Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko kwa mchango wake wa milioni 10.
Kwenye kuelekea hii ya tarehe 24, eh?
Yeah, of course kwenye kuelekea hii ya tarehe 24, Mheshimiwa Doto Biteko alitoa mapema kabisa, kabla hata ya kuzindua rasmi, tulipomshirikisha kumwambia bana tunataka tufanye hichi kitu, alisema hichi ni kitu kizuri, naelewa ukubwa wa hili tatizo na mimi nachangia milioni 10, na tayari
Safi.
Safi sana.
ameshachangia milioni 10.
Safi sana. Okay, shukrani sana kwa naibu waziri mkuu.
Kabisa.
Umemtaja nani waziri Mheshimiwa Ulega, atakutoa mpunga nini?
Waziri wa mifugo, yes, na uvuvi. Tumsikilize.
La kwanza ninampa pole nyingi ndugu yetu Profesa Jay kwa matatizo makubwa ambayo yamempata. Nimefuatilia interview mlioifanya na mimi ninawapongezeni sana kwa sababu ni ubunifu mkubwa wa kuhakikisha kwamba mnachachua yani Fikra, mawazo na mambo.